Amina. Tunazidi kumshukuru Mungu, tunazidi kumng'ang'ania Mungu aliyetuumba, aliyeziumba mbingu na nchi. Amina. Tulitoka kwake, tupo kwake, tutabaki kwake, tutabaki kwa Bwana Mungu wa majeshi. Ndiye Bwana wa vita, ndiye Mungu wa vyote. Amina. Tutaangazia Zaburi sura ya 14. Mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo, hakuna atendaye mema. Toka mbinguni Bwana aliwachagulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Wote wamepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Je, wote wafanyao maovu hawajui? Je, wote wafanyao maovu hawajui? Walao watu wangu kama walavyo mkate, hawamwiti Bwana. Hapo ndipo walipoingiwa na hofu nyingi, maana Mungu yupo pamoja na kizazi cha haki. Hapo ndipo walipoingiwa na hofu nyingi, maana Mungu yupo pamoja na kizazi cha haki. Mnalitia aibu shauri la mtu mnyonge, bali Bwana ndiye aliye kimbilio lake. Laiti wokovu wa Israeli utoke katika Sayuni! Bwana warudishapo wafungwa watu wake. Yakobo atashangilia, Israeli atafurahi. Yakobo atashangilia, Israeli atafurahi. Narejea mstari wa pili, Zaburi 14. Toka mbinguni Bwana aliwachagulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Hizi ni Biblia za zamani. Biblia za sasa hivi mstari wa pili unasema toka mbinguni Bwana aliwachagulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye hekima. Hapa kwenye akili, Biblia hizi hapa sasa hivi wametumia hekima, hapa wameweka neno akili. Akili ina ufahamu, ina utambuzi, ina ufahamu, ina utambuzi na ina roho ya utambuzi. Sura ya 4 mstari wa 4. Je, wote wafanyao maovu hawajui? Unapokuwa unafanya uovu, binadamu anajua huu ni uovu. Unapoizuia kazi ya Mungu isiendelee mbele, huo ni uovu. Unapomwingilia Mungu, huo ni uovu. Unapomdharau Mungu, huo ni uovu. Unapohalalisha vitu vilivyo kinyume na Mwenyezi Mungu, huo ni uovu. Huo ni uovu. Tutazidi kumshikilia Mungu, tutazidi kumng'ang'ania Mungu. Hakuna binadamu anayeweza kuizuia njia ya Mungu au kulizuia neno la Mungu lisihubiriwe. Huyo binadamu hayupo, hata awe ni binadamu aina gani. Rejea kwa akina Farao, walijiinua mbele ya Mungu lakini walishindwa. Hakuna anayeweza kushindana na mkono wa Mungu akaushinda. Tutazidi kumshikilia Mungu, tutazidi kung'ang'ania na Mungu kwa kuwa tulitoka kwake. Tutazidi kumng'ang'ania Mungu, tutazidi kumshikilia Mungu. Penye uonevu tutazidi kuangazia kwa msaada wa Bwana Mungu aliyetuumba. Neno la Mungu litahubiriwa mataifa yote. Hakuna binadamu kiumbe yeyote anayeweza kulizuia neno la Mungu, hayupo. Neno la Mungu litahubiriwa. Tutamng'ang'ania Mungu, tutalinga na Mungu kwa kuwa sisi ni wa Mungu. Je, wote wafanyao uovu hawajui? Walao watu wangu kama walavyo mkate, hawamwiti Bwana. Hapo ndipo walipoingiwa na hofu nyingi, maana Mungu yupo pamoja na kizazi cha haki. Maana Mungu yupo pamoja na kizazi cha haki. Mungu ni wa haki, Mungu ni wa wema.
Tutamng'ang'ania Mungu, tutamshikilia Mungu. Kuongea matendo ya Mungu, tutazidi kuongea matendo ya Mungu. Penye uonevu tutazidi kuangalia hapa kuna uonevu. Mawe yatamwimbia Mungu, na sasa hivi anamwimbia Mungu. Mawe yanamwimbia Mungu, sasa hivi atamwimbia Mungu. Amina.